Kufanyika watoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu, unatembea kama mtoto wa Bwana, unaishi kama mtoto wa Mungu, unakula kama mtoto wa Mungu, unavaa kama mtoto wa Mungu. Kila unachokifanya unatakiwa ukifanye kama mtoto wa Mungu, kwa sababu waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya! Hakuna mtu aliyeokoka ambaye hakupewa mamlaka ya kimungu, hakuna, hayupo. Ukiona anaangamia, anaangamia kwa sababu hajui kuitumia. Haleluya, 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 haleluya. Imo nguvu katika neno la Bwana unalolisikia kila siku makanisani, unalolisikia kila siku linahubiriwa, unalolisikia kila siku, unalolisoma kila siku. Imo nguvu, umo uweza, umo ndani, imo nguvu kwa ajili yako, imo mamlaka kwa ajili yako. Unachotakiwa ujue kutumia hiyo mamlaka ili usiumwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwanadamu inawezekana kabisa akaishi bila magonjwa, inawezekana, kwa sababu ndivyo alivyoumbwa. Haleluya. Magonjwa ni ajali. Hebu sema ajali. Haleluya. Kwa sababu gani ninakwambia ni ajali? Kwa sababu hapa akizaliwa mtoto anaumwa, si tunashangaa sana? Tunashangaa. Anaumwa eh? Mtoto ana malaria, kazaliwa na malaria. Eh? Eh? Mtoto kazaliwa na kisukari. Ukitoa wapi? Si tunashangaa. Kwa nini tunashangaa? Sio kawaida. Mwanadamu hakuumbiwa magonjwa, matatizo, shida, dhiki. Akizaliwa nacho tunashangaa. Kikimpata mbele ya safari huko ndio huwa hatushangai sana. Kwa sababu alizaliwa salama, alikuwa salama, baadaye akaja kumpata. Wengine wanaita unajua haya ni magonjwa ya uzee, sijui nini na nini. Nilimwambia Yesu, baba yangu atazeeka na magonjwa hayo yanayoitwa ya uzee nilishayafunga. Yesu alishawahi kunionyesha mimi nikiwa mzee. Huwezi ukaamini. Haleluya. Alinionyesha kabisa niko mzee na chapa injili. Nimevaa kisuti fulani hivi cha kizeezee. Nilikifurahia sana kile kisuti. Haleluya. Ni mzee kabisa. Na chapa injili nikawa najifurahia sana. Niko mzee kweli kweli. Hata kuchangamka madhabahuni ninashindwa. Ninachapa ndogo ndogo zile lakini zina nguvu kweli kweli. Haleluya. Niko mzee mvi kibao, strong kabisa. Haleluya. Haleluya. Nikamwambia asante Bwana Yesu kwa kuwa umeshanifikisha katika uzee mwema. Haleluya. Biblia inasema Mungu ni Mungu anayeutanguliza mwisho kabla ya mwanzo. Maana yake anaujua mwisho kabla ya mwanzo. Anajua utakapoishia. Haleluya. Anajua atakapokuchukulia kabisa. Kwa nilimshukuru Mungu kwa sababu amenionyesha niko mzee. Nikasema kumbe mimi sifagi eh? Na ninawapiaga kuzimu, sifagi hata siku moja. Nimerudi nyumbani kwangu juzi pale nimetoka kwenye huduma, sijui ilikuwa wapi. Sijui ilikuwa Arusha. Nyumba niliyopanga mimi kuna vyumba vingine huko. Kumbe baba mwenye nyumba pale kapangisha mtu, kumbe ajui ni mganga wa kienyeji. Na anaagulia hapo hapo. Kaingia pale na mabegi yangu cha. Nikashangaa kwanza kuna jamii iko pale yani hadi nilishangaa hii jamii imetoka wapi? Yaani naona kama ni viumbe vipya yani. Nikachukua ufunguo nikafungua ndani. Nikaanza kupiga hesabu, mbona hali ya hewa hapa sio nzuri? Kuna nini? Hali ya hewa hapa sio ile niliyoiacha, hii ni ya tofauti. Na Mungu kanificha kabisa yani. Nikaingia ndani. Yule mwanangu ninayemwachiaga hapo nyumba akaja. Akaniambia, "Dadi, huyu mama mwanga huyu." Nikamwambia kwa nini? Nikajua tu moyoni huyu kapigwa huyu. Sio hivi hivi. Kapigwa. Na kweli alikuwa kapigwa usiku. Akaniambia usiku wa kuamkia juzi sijalala. Nikajua kachapwa.
Haleluya. Nikaambia okay sawa. Nikaambia Mungu, umeniletea hapa mganga wa kienyeji kweli? Kweli kabisa Mungu. Kakaa kimya. Hakuna alichoniambia. Nikaambia sawa, haina shida. Kaambia huyu mama kama ni mganga wa kienyeji, nikamwambia yule mwanangu, mimi asiguse huu mziki hata siku moja. Ague anayeagua. Akija kugusa. Tukaishi naye pale wiki zima. Mwenye nyumba hajui. Mbuzi zinachinjwa pale. Ubani huko ndo usiseme. Nikalala mchana. Akaja mchana. Kabla sijalala huyo kapitia kwenye ukuta nimemuona. Nikamwambia I say sijawahi kuwangiwa hata siku moja. Yaani wewe ndio wa kwanza. Akashangaa akatoa macho. Nikamwambia ondoka kabla sijafanya chochote ninachoweza kukifanya. Akatoweka. Nikatoka nje na tabasamu. Akawa yuko ndani. Kaangalia watoto wake pale, ile jamii yake, ana watoto ni jamii. Tena ni mdada mzuri, huwezi ukamwamini hata siku moja. Tumemaliza hapo. Usiku nikasema Mungu, kweli mimi leo ninawangiwa mchana. Usiku nikapiga hesabu. Nikasema Mungu, huyu nitamchapa saa 8 usiku. Na ninampa wiki 2 awe ameshaondoka hapa. Yaani aage kabisa aende. Nikaamka saa 8, saa 8 nikaa nimebanwa sana na usingizi. Simu imeniamsha nikaitazama nikaizima. Nikasema Baba, katika jina la Yesu ninasimama na kinyume na kila nguvu za giza zilizoenea mtaa huu. Wewe nguvu za giza, kwa jina la Yesu chini. Unajua kuku alitoka juu ya dari akaniangukia kichwani mpaka chini, akatoweka. Akanipa nguvu sasa vizuri na usingizi ukaishia hapo. Haleluya. Nikachukua neti nikaiviringisha vizuri, nikasema sasa kumekucha. Unajua nilimchapa vichapo ambavyo sijawahi chapa mtu hata siku moja. Haleluya. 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 Nikamwambia kwanza, hakuna mganga wa kienyeji aliyewahi kuniwangia, hakuna mchawi aliyewahi kuniwangia, wewe ni wa kwanza. Na mimi nataka nikuonyeshe kwanza kwamba wewe ndio utakuwa wa kwanza kuwa historia kwa waganga wa kienyeji na wachawi wote. Nimemchapa usiku kucha, nikaamka asubuhi, baba mwenye nyumba akaniita, akaniambia hapa nyumbani naona harufu sio nzuri. Nikamwambia kulikoni? Akaniambia huyu mtu anaagua hapo, ninampa wiki 2 awe ameshaondoka. Nilisema mimi wiki 2. Sawa. Baba mwenye nyumba akasema na yeye anampa wiki 2, wakati mimi nilisema kwenye maombi, yeye amekuja kunidhihirishia. Haleluya. Akasema ninamuita sasa hivi, ninamwambia wiki 2 aondoke. Maana ameshatuletea mpaka nyama hapa za mbuzi, sijui zimechinjwa mbuzi huko, sijui za nini. Nikamwambia baba mwenye nyumba, ngoja kwa sababu umeniambia na mimi nakwambia. Mbaya zaidi, bafuni kule kuna siku nimeenda kuoga usiku, saa 6 usiku. Nikaenda tu kuoga. Nikakuta bafuni pale kuna uchafu wa ueleweki eleweki, madude meusi meusi mengi sana. Kwenye bomba la kuogea lile kuna likitambaa jeupe. Pembeni hapa kuna chombo cheupe kina maji. Sasa nikajumlisha, nikapata jibu tu nisiogee humo, nikaogee chooni. Kesho kutwa nakuta ndoo yangu ndio imewekewa lile likitambaa jeupe mle ndani na zile dawa. Haleluya. Haleluya. Nikaiambia ile ndoo, wewe ndoo, kila ulichofanyiwa kamvalishe aliyekufanyia kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Unajua yule mama hatusalimiani mpaka leo. Na ameacha kuagulia pale mpaka leo. Sijui hata anaagulia wapi, mimi sijuaki. Haleluya. Haleluya.
Haleluya, haleluya. Nikamwambia rohoni, kabla hujaingia hapa uwe unauliza kwanza, hapa anamiliki na kutawala nani? Sio tu unaingia kwenye madhabahu za watu kujenga madhabahu yako, utakuja kufa, utakuja kufa. Haleluya, haleluya. Mpaka sasa hivi haagui pale, na hili ni wiki la pili, naamini kabisa nikienda simkuti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Kwa nini? Kuna mamlaka unayo, lakini unashindwa kuitumia ile mamlaka ulionayo. Haleluya. Kuna neno ukisema lile neno katika ulimwengu wa roho lina connect, linamfuata mpaka muhusika. Zile wiki mbili ulizozisema wewe na mtu mwingine anaenda kuzisema hizo hizo wiki mbili. Yaani kwa sababu ni wiki mbili za ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho umeshaidhinisha kwamba ni wiki mbili huyu mtu ameambiwa asiwepo hapa. Nini? Mwenye mamlaka kasema. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, jua kuitumia mamlaka ambayo Mungu kakupa. Mwambie anza kuitumia kuanzia leo. Mwambie usikae kimya, tumia mamlaka hiyo. Mwambie usiangamie kwa kukosa kuwa na maarifa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Simama juu. Kesho ni Jumatano, eh? Haleluya. Mfungo wetu tutaanza kesho. Hebu piga vigeregere kwa Bwana Yesu. Wangapi wanasema hapo ndipo penyewe hapo? Haleluya. Hebu sema wapigwe. Sema wapigwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mfungie kazi anayekusumbuaga usiku. Mfungie kazi aliyeleta hayo matatizo. Mfungie kazi aliyeleta hayo majini. Mfungie kazi aliyeleta hayo magonjwa. Mfungie kazi anayepaa na ungo kwa ajili yako. Mfungie kazi aliyeifunga nafsi yako. Haleluya. Sema apigwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Tunatangaza siku mbili za kichapo cha kupita kawaida. Haleluya. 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 Na wewe ambaye mapepo yanakusumbuaga sana, ni wakati wako wa kufunga. Haleluya. Kwa sababu hizi nguvu za giza huwa zinachochewa nguvu kulingana na vitu fulani vinavyoingia ndani yako. Unapofunga unakuwa umekizuia cha shetani kufanya kazi ndani yako, kinakosa nguvu, ila cha Mungu kiingie ndani yako kwa nguvu. Kuna chembe-chembe za nguvu za giza kwenye vyakula. Unapokula kile chakula chenye chembe-chembe za nguvu za giza, ile nguvu ya giza inaenda kuipa nguvu nguvu ya giza iliyoko ndani yako. Kwa hiyo unapozuia kula na unazuia ile nguvu ya giza iliyo ndani yako kupata nguvu mpya. Haleluya! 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 Tutafunga kwa ajili ya wagonjwa pia. Haleluya! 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 Kila uliye mgonjwa ninafunga kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Haleluya! Haleluya! Ukijisikia wewe kula tu. Haleluya! Ili siku moja unikumbuke na mimi useme yule mtumishi alifungaga kwa ajili yangu, mimi nikaa nakula tu, nakula, nakula. Haleluya! Haleluya! Maana kuna watu wanapenda miteremko sana, za kuteleza tu hivi. Wanapenda. Haleluya! Haleluya! Praise and worship, hebu jipange hapa juu. Alafu imba pambio zuri kidogo, alafu imbeni kama mmeokoka, liwe na nguvu, alafu tufanye kazi ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Yule mama ambaye vidole vyake vilikuwa hivi leo kaja. Hebu njoo hapa kidogo mama yangu. Kimbia kidogo hapa mbele.
Panda hapa juu haraka haraka. Nilisema na yule kama kuna binti aliletwa hapa, niliambiwa sijui ni kichaa sijui ni nini. Namhitaji ndugu yake aliyemleta. Mpe hiyo maiki mama hapo kama inafanya kazi. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe, kimetokea nini?
Ninamshukuru Mungu kuanzia jana kweli tokea nifike hapa ili
Hebu ongeza basi hiyo sauti ya maiki.
baada ya kufanyiwa maombi,
Ehe.
kwa kusema kweli nilijikuta ni mzima.
Ehe.
Kwa maana hivi vidole
Ehe.
hivi vilikuwa ukikunja hivi vilikuwa havikunjuki.
Angalia hivi vidole kama hukuwepo jana, unaviona eh? Vina alama ya nini? Ukiacha Freemason, pembe la ng'ombe. Alikuwa hivi, vingine havikunjiki, vinavyokunjika ni hivi, alafu inatokea hii alama.
Halafu ni vikikunjika hivi, kuvikunjua inabidi vinaleta shida.
Ehe. Kuvikunjua.
Vinaleta shida. Utafikiri pana nati ambayo inafunguka kwa hapa. Unaponyosha hivi halafu inafunguka kwa nguvu, utafikiri hapa pana nati.
Ehe. Aha, kwa hiyo ile nati ilikuwa kana kwamba imevifunga visifunguke.
Visifunguke hivi vidole.
Kwa hiyo ulikuwa unapata shida tena kuvifungua.
Shida kuvinyosha.
I see. Ehe. Sasa
Tokea mwaka jana mwezi wa 8.
tokea mwaka jana mwezi wa 8.
Ndio.
Ehe.
Kweli tokea jana nifike hapa kupokea maombi mpaka usiku wote nimelala, mikono haina dosari yoyote.
Haina dosari yoyote.
Yoyote.
Unaweza ukaukunja vizuri na ukaunyoosha vizuri.
Nakunja na kukunjua, nakunja na kukunjua. Hata maeneo haya, maeneo ya bega, ukisema nyoshe hivi, ilikuwa kama mkono umeachana.
Ehe.
Lakini kuanzia jana hakuna shida.
Ehe. Hakuna shida.
Yaani nasikia nimepona.
Haleluya.
Haleluya!
Haya.
Haleluya jamani, nimepokea uponyo kwa Yesu.
Haleluya. Mama, ulisema na mguu kwanza, mguu chini kule ulikuwa na ganzi.
Mguu ilikuwa yote miwili inakufa ganzi.
Ina ganzi. Ehe.
Halafu hivi sehemu hii ya katikati moto unawaka katika mfupa.
Ehe.
Hivi nikikaa chini, yani utafikiri nimekalia moto. Inabidi nisimame, niwage nimekaa nimesimama. Nikisimama muda, lakini utafikiri vile vimfupa vinataka kupasuka.
Ehe.
Lakini hivi leo najisikia ni mzima.
Sasa hivi uko mzima.
Ni mzima.
Haleluya. Sema kwa jina la Yesu, upone milele na hayo matatizo yasikurudie milele kwa jina la Yesu. Amen. Unaweza ukarudi. Haleluya. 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 Kuna mtu asikii vizuri? Kuna mtu ana matatizo ya kusikia? Hebu njoo hapa. Una matatizo ya kusikia? Pandisha hapa juu. Una matatizo ya kusikia? Sijui usikii kabisa au usikii vizuri. Kesho nileteeni viziwi. Haleluya. Haleluya. Hivi kuna kiziwi ameshawahi kusikia huku? Huku Baruku hakunaga? Haleluya. Poteza kabisa huo mziki kwanza. Hakuna. Alitoa ushuhuda. Haleluya. Haleluya. Nilisema tunaanza dozi na kudili na Na matatizo sugu, matatizo yanayoonekana kabisa kwa macho kwamba huyu asikii, huyu haoni, huyu hatembei. Haleluya, haleluya. Kuna mtu una shida ya kuona, shida ya kuona, shida ya kuona. Hebu kama una shida ya kuona panga mstari hapo. Huyu ni mtoto wa nani? Asikii kabisa au asikii kidogo? Anasikia kidogo, anasikiaje? Kuna muda huwa anasikia na kuna muda huwa asikii. Mtoto, sasa hivi unanisikia? Unanisikia vizuri? Hapo unanisikia? Hapo unanisikia? Hapo unanisikia? Lini hujasikia? Lini hujasikia? Juzi ulisikia vizuri? Jana ulisikia vizuri? Mwezi uliopita ulisikia vizuri? Hukusikia vizuri. Shika macho yako, alafu kama una shida yoyote uliopewa au kupokea uponyaji au kuna mabadiliko lakini bado shida ipo, unaweza ukaja mbele. Lakini kama unasimama kwa ajili ya ndugu yako, rafiki yako hayupo hapa, imani yako iwe kubwa kwa Bwana, unaweza ukapita mbele sasa. Haleluya. Tunaweza tukaa tunaimba lakini kwa sauti ya chini sana, kwa sababu tuna huduma mbili. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, jina lipitalo majina yote, kuna kijana hapa Bwana anaomba msaada kutoka kwako Bwana Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, nami kwa mamlaka ulionipa katika jina la Yesu, ninakemea kila roho, ninakemea kila roho inayocheza na masikio ya huyu kijana. Ninakemea kila roho inayocheza na masikio yake, mara asisikie, mara asikie. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ninakufungua kwenye hicho kifungo katika jina la Yesu Kristo. Ninakufungua kwenye hiyo dhiki katika jina la Yesu Kristo. Ninakufungua kwenye hiyo shida katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninazifunga kila nguvu za giza, ninazifunga kila nguvu za kichawi, ninazifunga kila nguvu za kiganga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila nguvu ya giza inayocheza na masikio yako ninaifunga kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus. Ninaifunga kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ninaifunga kuanzia sasa katika jina la Yesu. Wewe nguvu za giza, ninakufunga, toka kwenye masikio yake, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia haya masikio, ninayakomboa haya masikio, haya masikio, haya masikio, haya masikio, haya masikio. Pokea kusikia vizuri, pokea kusikia vizuri kuanzia sasa na milele tena katika jina la Yesu. Na watu wote tuseme amen. Bwana amekuponya. Mama, nilisema shika macho yako wakati ninaendelea kuomba huku na wewe na kuomba huku. Shika macho. Shika panapo na shida. Wenye shida mbalimbali. Yule baba vipi? Mbona leo haji? Wahudumu, hebu nisaidieni huko kutangaza hizo habari njema huko kwa watu. Maana mmekaa utazani sio wahudumu, wenye shida ni wengi. Hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Wewe ni Baba yetu na sisi ni watoto wako Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba, tunakupenda sana, Alafu nisaidie kufunga macho. Mwabudu Bwana, mwambie Mungu leo niko hapa. Unaweza kumsemesha Mungu. Mwambie ninakuhitaji Bwana Yesu. Ninakuhitaji kwenye shida yangu. Ninakuhitaji Mungu. Mwambie Mungu nisitoke mahali hapa kama nilivyoingia. Naomba nitoke nikiwa mzima na salama kabisa. Mwambie Baba ninakusihi. Mwambie Baba ninakuamini. Nimeteseka vya kutosha. Nimeteseka miaka mingi imetosha. Haleluya Yesu. Hakuna kama wewe. Mkono wako mmoja unaweza ukashika penye tatizo kama panashikika. Mkono wako mmoja juu kwa Bwana Yesu. Mkono wako mmoja shika panaposhikika. Mkono wako mmoja unaweza ukashika penye tatizo. Kama unamhitaji tu Mungu. Yandaramaseke. Baba, ninakutaka tena juu ya watoto wako hawa waliopita hapa wenye matatizo. E Bwana, kuna wenye matatizo kwenye macho, kuna wenye matatizo kwenye vichwa, kuna wenye matatizo kwenye vifua, kuna wenye matatizo kwenye matumbo yao. E Bwana Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, katika jina la Yesu Kristo, baada ya neno lako njema, baada ya neno lako Bwana, watoto wako wamelisikia neno lako, watoto wako wamelisikia neno lako. Sasa Mungu anaita neema yako. Shuka Roho wa Bwana, shuka Roho Mtakatifu, shuka Mungu wa uzima, shuka Mungu wa milele, shuka ukiponya. Onekana Bwana, onekana Bwana. Wewe nguvu za giza uliokaa kwenye hayo macho, wewe nguvu za giza uliokaa kwenye hicho kiuno, wewe nguvu za giza uliokaa kwenye ile tumbo, wewe nguvu za giza, wewe nguvu za giza, ni saa yako ya kuachilia huyo mtu. Wewe nguvu za giza uliokaa kwenye ile tumbo, wewe nguvu za giza uliokaa kwenye hicho kichwa, uliokaa kwenye huo utosi, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Utawala wako umekwisha, utawala wako umekwisha, utawala wako umekwisha. Pepo ya kichaa, roho ya kichaa, roho ya kichaa, roho ya kichaa uliokamata ufahamu wa huyu baba, toka kwa jina la Yesu. Achia ufahamu wake, achia ufahamu wake, achia ufahamu wake, achia ufahamu wake. Toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia maisha yake. Napasua hizo chupa, napasua hivyo vibuyu, napasua hivyo vyungu, napasua kila madhabahu inayokushughulikia, iliyokushughulikia. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ninalifunga pepo la kichaa ndani yako, ninalifunga pepo la utaira, uzezeta, kutokuelewa katika jina la Yesu, kutokunena vizuri katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ulituma neno kutuponya na kututoa katika maangamizo yote. Ninalituma neno ndani yako likufungue sasa kutoka kwenye hicho kifungo cha ukichaa walipofunga akili yako. Ninaifungua akili yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu sema funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninairejesha akili yako, ninairejesha akili yako, ninairejesha akili yako popote iliko. Njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Ninawashambulia kila aliyehusika kukushambulia, ninamshambulia, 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 ninamshambulia.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninasambaza moto kwa jina la Yesu.
Ninarejesha akili yako, ninaifungua akili yako iliyofungwa, ninafungua kinywa chako, ninakufungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza zilizokufunga ninakufungua. Roho ya Bwana juu yangu, Roho ya